Kuzindua rasmi programu ya upandaji miti katika mji wa serikali. Dodoma safi! Mji wa serikali oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Philip Mpango, makamu wa rais oye! Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Ummy Nderiananga, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu. Mheshimiwa Mary Masanja, naibu waziri wa wizara ya Maliasili. Natambua uwepo wa naibu mawaziri Mheshimiwa Patrobas Katambi, naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu. Lakini pia tunaye Mheshimiwa Balozi Mbaruku, naibu waziri mambo ya nje, Mheshimiwa Jumanne Sajin, naibu waziri wa mambo ya ndani, pamoja na Mheshimiwa Injinia Kasekenya, naibu waziri wa wizara ya ujenzi na uchukuzi. Makatibu wakuu kiongozwa na Katibu Mkuu John Jingu, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu. Lakini pia tunatambua uwepo wa Katibu Mkuu wetu ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, dada yetu Bi Mary Maganga, naibu makatibu wakuu wote, waheshimiwa wakuu wa wilaya za mkoa wa Dodoma mlioko hapa kiongozwa na Mheshimiwa Sheikh Mweri, namuona pia dada yetu Mheshimiwa Gift Msuya, mkuu wa wilaya jirani ya Chamwino, waheshimiwa wabunge mkiongozwa na makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge inayoshughulikia uwekezaji, viwanda, biashara pamoja na mazingira, Bwana Eric Shigongo. Bwana Eric Shigongo ni mtu maarufu sana kwenye nchi hii kwa utunzi wa magazeti ya udaku. Magazeti pendwa anaitwa, sio udaku, magazeti pendwa. Mheshimiwa Naibu Mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma, waheshimiwa madiwani wote, natambua pia uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiwemo brass band, watendaji wote wa serikali. Kwa heshima kubwa kabisa viongozi wa dini tunatambua uwepo wenu, wadau wa mazingira pamoja na wananchi wa wilaya hii ya Chamwino na majirani zetu wa hapa Mtumba, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, naomba nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa Kigahe, naibu waziri wa viwanda, uwekezaji, viwanda na biashara na uwekezaji, ambaye pia asubuhi hii tuko naye hapa. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wadau wa mazingira, kiwemo wanahabari, kwanza kabisa na mimi niungane na wenzangu waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai wa kutuwezesha kukutana hapa asubuhi hii kwa kazi maalum ambayo tutaianza muda mfupi ujao ya upandaji miti katika mji wetu wa serikali maarufu kama Magufuli Government City. Aidha, nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu kwa uratibu wa shughuli hii kwa pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo kwa kushirikiana kuhakikisha kwamba zoezi ambalo tutalianza leo linaratibiwa vizuri, na naamini uratibu huu utatuwezesha kutekeleza jukumu letu la leo. Ndugu wageni waalikwa ambao ni wadau wa mazingira, pamoja nami nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao pia wote wanatambua umuhimu wa zoezi hili la upandaji miti na wana matumaini kuwa litakuwa ni kichocheo muhimu cha upandaji wa miti kwenye eneo hili, lakini pia kwenye makazi yetu. Pokeeni salamu zenu kutoka viongozi wetu. Ndugu wageni waalikwa ambao pia ni wadau wa mazingira, sekta ya misitu ina umuhimu mkubwa kwa sababu inachangia 45% ya mahitaji ya malighafi za ujenzi, lakini pia hulinda vyanzo vya maji na inasaidia sana kuzuia mmomonyoko wa udongo. Na sote tunafahamu kuwa upandaji miti una faida kubwa sana. Na kwa kutambua umuhimu huo, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeweka kipaumbele katika utunzaji wa misitu na imekuwa ikitekeleza azma ya uhifadhi na uendelezaji wa misitu kwa vitendo. Tayari serikali kupitia Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania imeanzisha mashamba makubwa ya miti hapa nchini maeneo yote. Misitu huchangia sana kuinua kipato cha taifa na pato la mtu mmoja mmoja. Serikali kwa kutambua hilo imeendelea kutekeleza mikakati ya kuwanufaisha wananchi wake na hasa wanaoishi jirani na misitu kupitia miradi ya ufugaji nyuki na miradi ya ufundi seremala. Ndugu wadau wa mazingira, itakumbukwa kuwa tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka huu 2022 nchi yetu iliadhimisha siku ya misitu duniani iliyofanyika wilayani Magu mkoani Mwanza. Maadhimisho hayo yalibeba kauli mbiu muhimu inayosisitiza uzalishaji na matumizi endelevu ya misitu. Kauli mbiu hiyo inatutaka sote tuendelee kutimiza wajibu wetu kwa kupanda na kutunza miti kwenye maeneo yetu. Kama msemo wa Waswahili wa nipe nikupe, ukiupatia mti uhai nao utakupa uhai, kutokana na faida na umuhimu wake. Hivyo basi, suala la kupanda miti lipewe uzito unaostahili kwa kila mmoja. Nami nitoe wito kwa Watanzania wote kuendelea kupanda na kushiriki kikamilifu katika utunzaji wa miti na misitu kwa maendeleo na ustawi wetu. Tumerithi, nasi tuitunze miti hii ili vizazi vijavyo viweze kunufaika na urithi tuliojaliwa nao. Ikumbukwe pia tunapanda miti kwa kuwa uhai wa viumbe vingine pia unategemea sana uwepo wa miti. Ndege wa angani, wanyama wa porini, wote hawa wote wanategemea miti kwa chakula na wengine kwa makazi. Hata mifugo na binadamu tunategemea miti kwa chakula na mahitaji mengine. Ndugu wadau wa mazingira, vile vile miti hii ambayo leo tutaipanda na ile tulionayo inasaidia sana kuleta mvua, na katika hili lazima sote tutie mkazo, kwani kilimo chetu hapa nchini bado kwa kiasi kikubwa kinategemea mvua. Kitendo cha kukata miti ni kujiumiza sisi wenyewe, kwani ni kuleta athari katika uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara. Licha ya hayo, ndugu wananchi, miti hunyonya hewa ya ukaa na hivyo huchangia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa upande mwingine, hutupatia kivuli na hewa safi inayotuwezesha kupumua vizuri zaidi, lakini pia hupendezesha mazingira yetu. Miti hii tunaipanda leo, baada ya miaka mitatu itabadilisha mandhari yote ya eneo hili, na Wanadodoma ni mashahidi. Najua namna mji wetu wa Dodoma ulivyokuwa zamani, lakini pia na Dodoma ilivyokuwa leo. Hii ni ushahidi tosha kwamba miti inabadilisha mandhari ya mahali. Eneo hili ambalo leo tutapanda miti na ambalo tayari tulishaanza kupanda miti litapendeza sana kwa watembea miguu, lakini pia itavutia kwa wageni ambao watakuja hapa na wengine watatumia eneo hili kama maeneo ya mapumziko baada ya kazi. Na hivyo basi, pamoja na miti ambayo tunaipanda leo, nitoe wito, kwa kuwa miti ya leo tunaipanda katikati ya barabara, lakini pia tuanze kupanda miti pembezoni mwa barabara kwa kuipanga vizuri. Baada ya miaka mitatu barabara hizi zitakuwa zinapitwa kwenye eneo linalopendeza zaidi. Kwa hiyo muendelee kuratibu upandaji wa miti kivutio ambayo itapamba barabara zetu na mji wetu na maeneo ya ofisi zetu. Serikali ya awamu ya sita katika kuweka msisitizo wa uhifadhi wa mazingira imekuwa ikitekeleza mikakati mbalimbali pamoja na maboresho ya sera, sheria ili ziwiane na mahitaji ya sasa kitaifa, kikanda na kimataifa vile vile. Jitihada za serikali pamoja na mambo mengine ni kutekeleza swala la uhifadhi wa mazingira kwa vitendo. Hapa nchini zipo kampeni na mikakati mbalimbali inayolenga kutekeleza swala la uhifadhi wa mazingira ikiwemo na haya yafuatayo. Moja, kampeni ya upandaji miti milioni 1.5 kwa kila halmashauri kwa mwaka. Serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais na ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kuratibu utekelezaji wa kampeni ya kitaifa ya upandaji miti na utunzaji wa miti itakayotekelezwa nchini kwa kila halmashauri kupanda miti milioni 1.5 kila mwaka. Katika kipindi cha mwaka 2020-2021 idadi ya miti iliyopandwa tayari imefikia milioni 2,202,923,907 na iliyostawi ni 1,065,501,119 sawa na asilimia 81.6, na halmashauri 27 kati ya 184 zilivuka lengo la kupanda miti milioni 1.5 kwa mwaka. Kampeni ya pili ni kampeni ya kuijanisha mji wa Dodoma. Katika kipindi cha mwaka 2021-2022 serikali imeendelea kuratibu utekelezaji wa kampeni ya kukijanisha Dodoma. Katika kipindi hicho jumla ya miti 692,247 ilipandwa katika wilaya zote za mkoa wa Dodoma kama ifuatavyo: Dodoma mjini miti 580,790, kule Mpwapwa miti 21,421 na 21,450, wilaya ya Bahi miti 20,720, wilaya ya Chemba miti 4,000, wilaya ya Kongwa miti 45,587, wilaya ya Kondoa miti 11,200 na wilaya ya Chamwino hapa jirani ni miti 4,500. Kampeni ya tatu ni kampeni kabambe ya uhifadhi na usafi wa mazingira. Katika kipindi cha mwaka 21-22 serikali imeendelea kutekeleza kampeni kabambe ya kitaifa ya uhifadhi na usafi wa mazingira iliyozinduliwa na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2021 wakati wa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Kampeni ile imelenga kuongeza ushiriki wa jamii na uwajibikaji wa mamlaka za usimamizi wa hifadhi na usafi wa mazingira ili kuchangia katika ustawi wa jamii, maendeleo endelevu. Mwaka huu 2025 mpango huu utazinduliwa siku ya tarehe 5, siku chache zijazo, ambayo itakuwa ndio siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Kampeni nyingine ni kampeni ya Soma na Miti. Serikali imeendelea kuhamasisha upandaji miti kupitia kampeni ya Soma na Miti iliyozinduliwa tarehe 20 Januari mwaka huu 2022 katika jiji la Dodoma. Kampeni hii imelenga kujenga tabia kwa wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo vyote nchini kushiriki kikamilifu katika upandaji na utunzaji wa miti. Aidha, kampeni imeendelea kuhamasishwa na wakuu wa mikoa na wilaya na mabalozi wa mazingira katika mikoa mbalimbali nchini. Jitihada hizi zote zinafanywa kwa kutambua umuhimu wa kupanda miti ili kuimarisha uhifadhi wa mazingira kwa maendeleo endelevu. Ndugu wadau wa mazingira, katika hili nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa dhamira yake ya dhati kuiletea maendeleo taifa letu la Tanzania kwa kuwa kinara wa uhifadhi wa mazingira nchini. Tutumie fursa hii kumpongeza sana pia Mheshimiwa Dr. Jafo na timu yako ya ofisi ya Makamu wa Rais kwa kazi nzuri mnayoifanya ambayo matunda yake tumeanza kuyaona kwa kuona miti inaanza kushamiri hapa jijini Dodoma na nchini kote. Ndugu wageni waalikwa ambao ni wadau wa mazingira, naomba nieleze kidogo mwenendo wa ujenzi wa mji wa serikali ambako leo hii Tuko kwenye eneo lake. Kama mnavyofahamu na kama ambavyo mnavyoona, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inaendeleza kutekeleza kwa vitendo mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma, ambako miundombinu na huduma mbalimbali zinaendelea kuimarishwa Dodoma, ikiwemo maji, umeme, barabara, ujenzi wa reli, viwanja vya ndege, elimu, afya pamoja na ujenzi wa mji wa serikali unaoendelea kujengwa hapa jijini Dodoma. Ndugu wadau wa mazingira ambao pia mko hapa na Watanzania wote, mtakumbuka kuwa ujenzi wa mji huu wa serikali ulianza kutekelezwa tangia mwezi Novemba mwaka 2018. Mradi huu wa ujenzi unahusisha ujenzi wa majengo ya wizara, miundombinu ya barabara, uwepo wa umeme wa kutosha, maji safi, maji taka, mfumo wa mawasiliano na tehama, usalama, gesi, zimamoto na uokoaji, pamoja na upandaji miti pamoja na huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo maduka makubwa, shopping malls yatakuwa hapa, maeneo ya kupumzika na burudani, lakini mahoteli makubwa kama ambavyo mnaona jengo kubwa lililoko kushoto, hiyo ni hoteli kubwa ya kitalii ambayo itazinduliwa muda mfupi ujao. Lakini tunatengeneza Central City Park, eneo la mapumziko kubwa kabisa ambayo itakaribisha wageni mbalimbali ukiwemo na wageni wenyeji wa hapa Chamwino na Mtumba. Lakini tutakuwa na viwanja vya michezo eneo hili, tutakuwa na maeneo ya biashara za biashara, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wadogo. Kutakuwa na vituo vya magari ya abiria, lakini pia chuo cha treni kama ambavyo serikali imeeleza, itakuwa na mpango wa kujenga treni ndogo ya mjini, inatoka kule Bugiri inaenda katikati ya jiji na kurudi Bugiri. Kutakuwa na vituo vya polisi ambavyo vimejengwa, huduma za kibenki ambazo zitatolewa hapa. Kutakuwa na hospitali ikisaidiwa na hospitali yetu ya Uhuru iliyoko jirani, shule, migahawa, nyumba za ibada nazo pia zitakuwepo, kwa sababu tunajua kutakuwa na watu wanaswali Ijumaa, Jumamosi kidogo na Jumapili, ambayo pia maeneo haya watapata huduma. Lakini tuna plani pia kujenga jengo la sinema, ukumbi wa sinema kwenye eneo hili ili kuleta burudani kwa wale wote wenye wapenzi wa sinema, na vituo vya utamaduni kama mlivyoona ngoma yetu iliyochezwa hapa ile ya kushingonize na kubega nice. Ndugu wadau wa mazingira, nirudie tena kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha za ujenzi wa miundombinu inayojengwa katika mji wa serikali ambazo zimewezesha kuanza kwa ujenzi wa awamu ya pili ya majengo 24 ya ghorofa ya wizara, miundombinu ya barabara za lami ambazo hadi sasa zimekamilika kwa asilimia 99, pamoja na programu ya upandaji miti zoezi ambayo tunalizindua leo hii. Napozungumza magorofa yanayojengwa yale 24 yatakuwa na sura hiyo inayoonekana kwenye jengo hili la jirani. Kwa hiyo yatakuwa yameshajaa hapa eneo lote hili. Lakini pia tumetenga eneo la ujenzi wa ofisi za mabalozi na ofisi ya balozi wa Marekani tayari wameanza maandalizi ya ujenzi. Lakini pia serikali ya Mapinduzi Zanzibar tayari pia wameanza ujenzi upande ule wa mwishoni. Kwa eneo hili litakuwa limesheheni kwa ofisi za serikali ambazo zimeanza kuendelea kujengwa. Ndugu wadau wa mazingira, kwa hatua hii iliyofikiwa, ninaomba nitumie nafasi hii pia kuzipongeza kwa dhati kabisa wizara zote ambazo zimeanza ujenzi wa awamu ya pili, lakini halmashauri ya jiji la Dodoma kwa kutekeleza ujenzi wa jengo la kibiashara. Tunawapongeza sana halmashauri ya jiji na halmashauri nyingine ziige mfano wa jiji. Hii ni hoteli ya jiji la Dodoma na hii ni hoteli ya pili ya jiji, nyingine iko katikati ya jiji. Hapa wageni wetu wale maarufu watakuwa wanalala hapa, lakini hata wewe ukiona kule Chamwino, basi siku moja unaamua kuja kulala hapa, njoo tu. Ni nyumbani kwako na ni mahali petu. Kwa hiyo tunatarajia ujenzi huu utakamilika. Lakini pia nipongeze kwa dhati kabisa TARURA ambao pia wamejenga barabara zetu zinapendeza, Na kampuni ya Chiko ambayo pia imeshirikiana katika ukamilishaji wa ujenzi wa barabara zote za lami na wakala wa huduma za misitu TFS kwa kuendelea kuimarisha eneo hili. TFS, hebu tafuteni miti ambayo kweli eneo hili itavutia watu wanapoingia kwenye mji huu kwenda kwenye hoteli. Tafute miti tuipange vizuri ili pavutie kama pale Dodoma mjini palivyo kwa sasa. Na ndugu wageni waalikwa ambao ni wadau wa mazingira, niwapongeze na kuwashukuru sana wadau wote wa mazingira, nyie mlioko hapa mkiwemo, lakini pia taasisi za kifedha ikiwemo benki ya CRDB na chama cha waandishi wa habari na mazingira kwa ushirikiano mkubwa waliotoa katika kuwezesha programu hii, na ni matumaini yangu kwamba wataendelea kuunga mkono juhudi za serikali yetu kwa kushirikiana kikamilifu na kuhamasisha utekelezaji wa ufanikishaji wa programu hii. Ndugu wageni na wadau wa mazingira mlioko hapa, ninafurahi kuona programu ya upandaji wa miti katika mji wa serikali imeanza kutekelezwa kikamilifu kama ilivyoainishwa katika mpango kabambe wa mji wa serikali ambayo ni sehemu ya mpango wa jiji la Dodoma kwa mwaka 2019 mpaka mwaka 2039, ambao utawezesha mji wa serikali kuwa wenye mandhari ya kuvutia wa kisasa na utakaokidhi dhana ya mji wa kijani, Green City, ambapo hata usanifu na ubunifu wa majengo yanayoendelea kujengwa umezingatia pia swala hilo la Green City. Hivyo basi, nitumie fursa hii kuwakumbusha na kuwahimiza wananchi wote kwamba swala la kupanda miti na kuitunza ni la muhimu sana kwa ustawi wa mazingira ya taifa letu, hatua inayokwenda sambamba na uhimili wa mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia unawezesha mazingira ya mji yetu kuwa ya kijani, mandhari mazuri na ya kuvutia. Ndugu wananchi mlioko hapa, majirani wa Chamwino na hapa Mtumba, kila mmoja kwenye eneo lake tuendelee kupanda miti. Ukiamua kupanda miti kila wiki kwenye eneo lako, baada ya miaka miwili mitatu, mandhari ya pale unapoishi yatapendeza sana. Kwa hiyo nitoe wito wananchi wote, kila mmoja kupanda miti kwenye maeneo yake. Isionekane miti iko kwenye eneo mji wa serikali tu, nataka tuone pia na miti na shamiri na maeneo yote. Waheshimiwa wakuu wa wilaya ya jiji, Mheshimiwa Shekimweri, programu hii iwe endelevu. Mheshimiwa Mary Gift, na wewe pia Mheshimiwa Joyce Gift Msuya, na wewe pia kule Chamwino pia nako kuendelee. Ule mkakati wetu unaoendelea ambao sitaki kutamka, anatamka mkuu wa nchi, basi ukija kuingia humu utakuwa humu unafanana na humu, ukiwa humu utafanana na humu. Kwa hiyo wana Chamwino, nataka hili jambo liwe endelevu kutoka hapa mji wa serikali ambao sasa uko kwenye jiji na eneo la Chamwino ambalo pia ndio hiyo hiyo itanania, afu itakuwa pamoja. Ndugu wadau wa mazingira, tumejumuika leo hii kwa lengo moja tu la kupanda miti kwenye mji wa serikali, na naona sasa jua linazidi kushamiri, bora tuanze sasa zoezi hilo. Zoezi la leo ni kukumbushana na kuweka mkazo katika kuhusu wajibu wetu wa kuhifadhi mazingira. Kwa msingi huo, ni matarajio yangu kwamba programu hii tunayoizindua leo itakuwa endelevu na ni wajibu wa wizara zote, wananchi mmoja mmoja, taasisi na timu za wataalamu wanaoratibu na kusimamia ujenzi wa mji wa serikali kuhakikisha kuwa miti na nyasi zinazopandwa zinatunzwa kikamilifu kama ilivyoainishwa katika mikataba ya makubaliano tutakayoridhia ambayo tutakabidhiana leo. Ndugu wadau wa mazingira, ili kuhakikisha azma ya kuwa na mji wa serikali wenye dhana ya kijani, ningependa kuhitimisha hotuba yangu kwa kuagiza yafuatayo. Moja, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera ya Bunge na Uratibu, kwa kushirikiana na timu ya wataalamu wanaoratibu na kusimamia ujenzi wa mji wa serikali, muhakikishe kwamba ujenzi wa mji wa serikali ikiwemo programu za upandaji wa miti unafuata mpango kabambe wa mji wa serikali na michoro yake iliyoidhinishwa na serikali ili kutokinzana na ujenzi wa miundombinu yote itakayojengwa na inayoendelea kujengwa. Hii iende sambamba na wizara zenyewe kuhakikisha kwamba inapanda miti kwenye maeneo waliogawiwa ambako pia kuna ofisi zao. Mbili, wakala wa huduma za misitu na Kamishna wa uhifadhi huko hapa Profesa Silayo, kwa kushirikiana na timu iliyosimamia na kuratibu ujenzi wa mji wa serikali ikiwemo taasisi ya TARURA na idara ya mazingira iliyopo nchini ya ofisi ya makamu wa rais, wahakikishe miti ya aina mbalimbali inapandwa na kutunzwa katika maeneo yote yaliyoainishwa, ikiwemo kuhakikisha kwamba mifumo ya umwagiliaji inafungwa mapema iwezekanavyo, sababu maji tunayo. Kila wizara ihakikishe kuwa miche inayopandwa leo inatunzwa, inamwagiliwa hususani wakati wa kiangazi ili iweze kukua vizuri zaidi. Pia ifanyiwe usanifu ili kuondoa magugu yanayoweza kusababisha miche kufa. Na tunataka mwakani pia kipindi kama hiki tupate kujionea matokeo ya kazi hii nzuri ambayo tunaifanya leo hii. Tatu, taasisi zote zinazohusika na ujenzi wa miundombinu katika mji wa serikali ikiwemo DUWASA, TANESCO, TTCL, TEMESA, Jeshi la Polisi, IGA, TPDC na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wakamilisha haraka sana taratibu za maandalizi yote yatakayowezesha kuanza kwa ujenzi wa miundombinu ya kudumu ya huduma hizo, na ofisi yangu ipate mrejesho wa hatua za maandalizi iliyofikiwa ifikapo tarehe 6 mwezi Juni mwaka huu. Nne, timu ya wataalamu inayoratibu na kusimamia ujenzi wa mji wa serikali kwa kushirikiana na TFS pamoja na TARURA iwasilishe taarifa za mara kwa mara kuhusu utekelezaji wa programu za upandaji wa miti katika mji huu wa serikali. Tano, Wizara ya Fedha na Mipango iwezeshe na kuharakisha upatikanaji wa mahitaji ya fedha ya miundombinu inayoendelea kujengwa na itakayojengwa, ikiwemo kusimamia na kuratibu hatua za manunuzi ili kurahisisha utekelezaji wake. Ambayo nyingine, wataalamu waelimishe jamii upandaji bora wa miti kwa kuzingatia hali ya hewa na eneo husika ili upandaji uwe na tija. Kumekuwa na jitihada nyingi sana za upandaji wa miti, na ni katika eneo hili nisisitize miti ipandwe kwa kuzingatia ushauri wa wataalamu wetu. Lakini la mwisho, swala la upandaji wa miti liende sambamba na upatikanaji wa mbegu na miche bora. Kusanyeni mbegu bora kutoka miti mizuri isiyokuwa na magonjwa, yenye muonekano mzuri na inayofaa. Uwepo wa mbegu au miche bora ni muhimu sana kwa upatikanaji wa mazao bora ya miti. Nitoe wito kwa wataalamu kuwekeza katika uzalishaji wa mbegu bora ili upandaji miti uwe na tija zaidi. Ndugu wadau, nikiwa naendelea kuhitimisha hotuba yangu, nipenda kusisitiza mambo yafuatayo. Swala uwepo wa sensa ni swala endelevu kila tunapokutana wengi wengi kama leo. Niendelee kuwakumbusha kwamba mwaka huu tarehe 23 mwezi wa 8 ni siku ya sensa, na sasa tunaendelea kukamilisha na zoezi la anwani ya makazi kwenye maeneo yetu. Nitoe wito kwa halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba mnaendelea kujiridhisha kwa mitaa yote ina majina na nyumba zote zimepewa namba na anwani zinakuwa wazi sasa, ili malengo ya uwekaji wa anwani za makazi uwe umeshafikiwa. Kwa kila mmoja atumie nafasi yake kuelimisha umma unaozunguka jirani kwa kuhamasisha watu kujitokeza kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu. Eneo jingine ni la Uviko 19. Tunaendelea na zoezi la chanjo. Leo hii tumeona kupungua kwa kiasi kikubwa kwa tatizo hili la uviko, na ni kwa sababu wengi tumechanja. Kwa wale wachache ambao bado hawajachanja, tutoe wito kila mmoja akachanje, na huduma hizi zinapatikana sasa kuanzia vituo vya afya, hospitali yoyote ile, yoyote popote nchini, iwe ni ya wilaya, ya mkoa, lakini pia hata hospitali kuu. Ukienda ukisema nataka kuchanja, liko dirisha maalum tumeliweka kwa ajili ya huduma hiyo. Lakini tumeliagiza tunapokutana kwenye maeneo kama haya na idadi kubwa, lazima tuwe na banda la kuchanja. Kwa hiyo kila mmoja ahakikishe anachanja, na ndio itakuwa njia yetu kama hatua muhimu ya kujilinda na kuwalinda wengine. Nimalizie hotuba kwa kutoa wito kwa viongozi wa wizara, taasisi za serikali, sekta binafsi, wananchi na wadau wengine kuendelea kutoa ushirikiano kwa serikali ya awamu ya sita katika utekelezaji wa mipango mbalimbali iliyopangwa ikiwemo ukamilishaji wa mpango wa serikali wa kuhamia Dodoma, ujenzi wa mji wa serikali pamoja na miundombinu ya kiuchumi Na huduma za kijamii Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Baada ya kusema haya, na kama ambavyo nimesema, sasa naona muda unaenda, ni wakati mwafaka sasa wa kwenda kuanza zoezi letu, na nitamke kuwa sasa niko tayari kuzindua rasmi programu ya upandaji miti katika mji wa serikali. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki, Mungu ibariki Dodoma. Nirudie tena kuwasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.